Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Niaba ya Pepsi.
Yes. Do that.
And then we'll come here.
Karibu.
Bila soda wewe. Leta soda, leta soda, leta soda. Ale chupa zote, leta chupa zote. Chupa zote, chupa zote. Eh. Leta mbili zingine.
Mwamba wao.
Bwana. Ndo mwamba wao.
Karibuni jamani, mwamba wao umejaa pale kwenye friji na bites mbalimbali. Karibuni sana.
Niki, simu yako, simu yako Niki. Basi basi. Tuondoke basi.
Pale mibango inayochafukaga kwanza yani. Au mibango kama mishuzi wanatetemeka. Leo Simba kweli Simba. So nashukuru Pepsi, yani nimepartner na watu ambao sahihi partner hizo wakati mwingine shida na raha. Lakini ya kufika maeneo saa 11:30 alfajiri lakini shughuli kidogo. Kimekuja kujoin na hapa, kutoka hapa tunaenda kufanya photoshoot yetu nyingine. Na niwapongeze kingine ndugu zangu wa Pepsi kwa sababu inapofika katika kufanya promotion hawana mchezo. Yaani wewe unasikia raha kwenye kufanya kitu, awareness inakuwa kubwa kwenye kuandaa. Mara nyingi mimi nikiwaga na press Lazima nitapost, nitaandika kesho na press. Sikuwa na pressure ya kupost kwa sababu najua kabisa Pepsi washamaliza kila kitu. Na kweli nimefika hapa kila kitu. So nawashukuru sana na ndugu zetu wa mtaani sasa tumeleta mita 350. Sio kila mtu anataka lile soda likawa kubwa, sasa mtu anataka kumkwama mtu sasa. Kidogo unakunywa kimaliza, nachukua na nyingine na nyingine na nyingine. So karibuni sana na watu majumbani, enjoy.
Nadhani sawa. Ili
Kwanza kabla hata kujibu, kwanza nipongeze pia sana SBC Pepsi kwa kuona tushirikiane na Diamond kufanya shughuli hii. Kama msanii na mimi kama msanii tu, lakini nawakilisha kiacha tu kwa Diamond, nawakilisha wasanii wote. Kwanza kwa wao kuwa na moyo na imani hiyo, ni kitu cha kuwapongeza, nikisimama kama upande wa tasnia ya wanamuziki. Na unajua wanamuziki tunaposhirikiana makampuni na makampuni wakitokea kama hivyo wakazungumza namna bidhaa zao zinaenda vizuri kwa ushiriki wetu, inaongeza heshima kwanza katika sanaa, lakini pia inaongeza pia pato katika tasnia ya sanaa, na pia kuwafanya hata makampuni mengine kuona kwamba kumbe wanaweza kuwatumia wasanii katika namna sahihi, njia nzuri ya kufanya biashara. Kwa hiyo rai yangu pia kwa makampuni mengine au vipi bwana, kuna wasanii mbalimbali wanapoona yani watutumie, kwa sababu sisi wasanii jukumu letu au moja ya karma ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia ni kuzungumza na wananchi, kuzungumza na watu. Tuna njia rahisi za kufikisha ujumbe kwa watu. Kwa wakati mwingine kuliko kuzunguka kutumia njia ndefu ya kufikisha information kupitia msanii, kuzungumza naye, inawezekana pia hata wewe kama mwenye kampuni ukapunguza cost ya kufanya hizo promotion, msanii akapata na wewe ukapata ukafanikiwa. So hichi kitu ni kikubwa na kinazidi kuongeza namna kubwa katika tasnia ya muziki na burudani kwa ujumla. Nitakwambia kitu kimoja, unajua kila watu wanakuwa na contract zao hivyo, na sasa wewe mwenyewe pia kama msanii na management yako ni kuona unatumiaje hiyo fursa katika kujiongeza katika vitu mbalimbali. Pepsi imekuwa zaidi ya familia kwangu mimi. Kuna vitu vingine ambavyo kiukweli unajua tena huwezi kuvisema hapa hadharani. Lakini vitu vingi labda niende mbali, mimi Pepsi na bahati mpaka kutengenezewa cheni na cheni yangu Pepsi inakuja. Sasa unajua ukijua cheni very expensive bana. Kwa nje mtu bana. Sababu unajua eh? Waliambia toka tunaanza sema unapenda cheni, tukutengenezee cheni. Unaona hivyo? Very expensive chain. Sasa hiyo ni kupa tu mfano, lakini matamasha mengi mengine ya nje unajua makubwa ambayo yanadhaminiwa na Pepsi. Mara nyingi sana Pepsi kwa tunazungumza kama kwenda kuperform, na nadhani tushaenda kwenye matamasha mengine. Hatuyasemi tu hadharani. Na sasa unapofika kwenye matamasha kama hayo, maana yake sasa wewe sasa jiongeze. Hawezi tena mtu akuletee chakula na kulekia mdomoni na kwa sababu akili hauna. Na hivyo, lakini kiukweli umeparticipate katika sehemu kubwa sana kwenye career yangu toka tunaanza kufanya kazi, na mimi nashukuru sana. Na the fact kwamba unafanya kazi na Pepsi na kutengenezea kuaminika, hata unapozungumza na mwanamuziki yote duniani, yani mtu akisikia, yani anavyoona tunafanya shughuli na Pepsi. Kwa Pepsi ni chapa kubwa duniani. Kama Pepsi wamekuamini wewe, ina maana yeye ana kila sababu ya kuamini. Unaona kama sasa kama Pepsi wameniamini wewe ndugu yangu nani? Kwa hivyo, kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa kutumia fursa kujiongeza, lakini kiukweli inasaidia katika vitu tofauti tofauti. Partnership yetu imekuwa ni nzuri sana.
Cheni itakuwa na thamani gani?
Do, hapo sasa hayo utafuta tatizo la TRA baba.
Private and confidential.